Tusalie bungeni, lakini sasa tuelekeze macho yetu kwenye masuala ya afya, ambapo kamati ya afya ya bunge imetia dosari malipo ya wahudumu wa afya wa nyanjani kwa madai kwamba idadi waliosajiliwa kama wahudumu hao haiendani na malipo yanayodaiwa kutolewa. Haya yalijiri katika kikao cha kamati hiyo iliyoongozwa na mbunge wa eneo bunge la Endebess Daktari Robert Pukose na Wizara ya Afya kujadili bima mpya ya afya SHA, ambayo masuala mengine ya afya yalijadiliwa. Gloria Mulimu na taarifa hiyo.
Suala la uwazi na usimamizi kuhusiana na mpango wa wahudumu wa afya wa nyanjani ambao wametajwa kuwa nguzo muhimu katika utekelezwaji wa afya bora na nafuu kwa wote, yani UHC, lilisheheni katika kikao hiki, huku wanakamati wakidai kueleza jinsi pesa zilizotengewa mpango huo zimekuwa zikitumika.
Nyeri has, according to you, the number is 2,475. Yet you have supported 2,563. Who are these other ghosts that are being supported in Nyeri?
Go to Kajiado, 034. The total CHPs is 1669. The ones who have been supported is 1682. The ones who are receiving stipends are 1637. You can see that discrepancy.
Kadhalika, wabunge hao walitaka kujua jinsi malipo haya yamekuwa yakifanyika, ikizingatiwa kwamba idadi iliyolengwa hapo awali ni wahudumu wapatao 107,000.
If you take off from that 107, there's a chunk which is inactive. And you have rightly say you pay them 100%. That is our concern.
Any CHP which is at the mark, beyond the mark of 100,000, we do not pay them because equally they do not have kits and they do not have any working tools.
Ilibainika pia kwamba wahudumu wa nyanjani wapatao 7,831 hawana vifaa vinavyohitajika ili kutekeleza wajibu wao ipasavyo.
This number came after we budgeted for the 100,000 CHPs, hence the reason they missed out. We had put a request to procure the kits, phones and stipends to the 2024-2025 finance, which did not go through.
Hata hivyo, ilibidi Katibu Muthoni kuomba kupewa muda zaidi ili kuweza kuwasilisha idadi kamili ya wahudumu hao wa nyanjani pale kamati hiyo ilipohoji idadi kamili ya wahudumu hao. Maswala mengine yaliyoangaziwa pia yanajumuisha uhamisho kutoka NHIF hadi SHA na changamoto zinazokumba mpango huo kama vile ugumu ambao baadhi ya Wakenya wanakumbana nao wanapojisajili. Gloria Milimu, KTN.